Muda huo tu hakumwambia mgonjwa, alinyamaza hali aliyoiona pale.
Asante baba. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe mfalme, watumishi wa Mungu. Nami nina kila sababu ya kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kunipa nafasi hii katika madhabahu yake takatifu. Ninasema asante baba. Ilikuwa ni wiki juzi, siku ya Jumatano, tulikwenda kazini na baba. Kawaida yetu tunafanya kazi pamoja, yeye dereva, mimi konda, tunakuwa pamoja. Ilikuwa siku ya hiyo Jumatano, tumefanya kazi vizuri, tukaenda safari zetu mpaka Kisesa. Ilipofika saa 3 usiku, majira ya saa 3 hiyo tunatoka Kisesa, tulishangaa ghafla gari imeanza kuhama njia. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mbona gari inahama? Akasema hapana, niko sawa. Abiria waliokuwa wamekaa mbele wakamwambia mzee, tunahama. Lakini Mungu wa Zumaridi, kwa sababu tulikuwa tunatembea naye kwenye gari ile, maana nilikuwa ninaomba kwanza ndio tunaanza safari, tunaweka nyimbo za kumtukuza Mungu wa Zumaridi. Pia hata abiria wetu wanaotufahamu walishazoea, wanasikiliza nyimbo zile. Tukaa amehama sasa Zumaridi, kwa sababu alikuwa pamoja nasi, gari ya upande tuliokuwa tumehamia njia yao wote walikuwa mbali. Wale abiria wakasema kwamba jamani, tunaomba mtushushe, mtatuua. Nilitamka neno moja tu, nikasema Zumaridi yuko pamoja nasi, tutafika salama, Zumaridi ataendesha gari hili. Abiria kwa kweli walitulia kimya. Baba akarudisha njia, akanyoosha, tukaondoka mpaka tulifika Buhongwa, mwisho wa safari, na tukarudi tukapaki gari. Siku iliyofuata akaamka akasema, mimi najisikia kuumwa, siwezi kwenda kazini. Tukatulia pale nyumbani, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Mimi nikawa nimeenda kwenye maombi ya vita, nikamwacha pale ndani. Nimerudi kutoka kwenye maombi ya vita, akaniambia mimi sioni, naona giza nene sana mbele yangu, nasikia sauti tu. Nikashangaa, nikamwambia ni nini? Labda una malaria? Akasema hapana, sijisikii vizuri, ila sioni. Basi tukalala, watumishi wa Mungu. Ijumaa tukakaa, haoni, analia tu, anasema mimi bora nife, maana sasa ni giza nene, nasikia sauti tu, lakini kuona ni hakuna, kama vile niko kaburini, ni giza.
Mchana
Watumishi wa Mungu, na ni mchana mchana kweupe, jua linawaka, lakini yeye ukimuuliza anakwambia anaona giza tu. Basi Jumamosi ikabidi sasa binti yetu wa kwanza ni nesi, nikamwambia naomba uende hospitali na baba, uende umpeleke Mwananchi, kuna dokta bingwa anatokea Bugando, Jumamosi anakuwepo pale, mpeleke aweze kumpima, labda pengine ni presha ya macho. Basi wakawa wameenda na binti yake, wamefika pale, dokta akapima akashangaa. Alienda amemshikilia, hawezi kutembea, na dokta mwenyewe alishangaa akasema, mmefikafikaje na huyu mgonjwa hapa, maana macho yamekufa, hawezi kuona hata kidogo, macho yake yameharibika sana, na huyu kuona yani ni bahati. Wakamtoa mgonjwa nje, akaitwa nesi. Kabla hawajamtoa, dokta akamuita binti akamwambia, ngoja nivalishe vile vipimo uangalie macho yangu, halafu pia uangalie macho ya baba yako. Kwa vile huyu ni nesi amesoma anaelewa kweli, akaona macho yale yameharibika kabisa kabisa yote. Basi watumishi wa Mungu wakawa wameondoka, binti hana amani, lakini akaambiwa mshikilie mzee, usimwachie na msimruhusu kutoka nje mpaka siku atakayofanyiwa operation, na operation yake ni Bugando, Muhimbili na KCMC tu, na kwenyewe watakwenda kubahatisha.
macho ameshakufa.
Macho yameshakufa, ila msimwambie mwenyewe, maana huyu anatakiwa mkae naye kiukaribu, maana atakata tamaa kabisa, maana hawezi kuona tena. Basi watumishi wa Mungu, binti alikuja na huzuni, akanipigia simu, nilikuwa nimeenda kwenye kazi, akanambia mama, unatakiwa urudi tu nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Akasema yani baba, yani hapa sasa sijui tutafanya nini, maana macho yake yamekufa, hawezi kuona tena.
Nilichomjibu nilimwambia hivi, hiyo operation itafanywa na Mfalme Zumaridi tu, hakuna mwingine atakayeweza kufanya operation hiyo. Na wala mimi alivyokuambia kwamba ni 600,000, gharama jumla 1,000,000. Hiyo milioni kama ninayo bora nikatoe sadaka katika kanisa la Mfalme Zumaridi, maana najua yeye ndiyo atakayefanya operation ile peke yake. Mungu wetu tunayemwamini, anayetutendea muujiza kila wakati, ndiye atakayefanya operation hiyo. Kweli watumishi wa Mungu, tumekuja Jumapili tukawa tu, mimi nimeenda kazini, wao wakaja wakakaa nyumbani na baba yao. Watoto wenyewe walikuwa wanalia wanasononeka. Lakini kuna binti yangu mmoja anaitwa Wande. Wande, naomba uje hapa. Binti yangu Wande akasema kwamba lakini tusihuzunike, maana kanisani kwetu Mfalme Zumaridi anaponya wagonjwa wenye matatizo makubwa, iweje ashindwe kumponya baba? Basi nikamwambia Wande, itabidi umpeleke baba kanisani siku ya Jumatatu, umpeleke kwenye ramani. Ndio akawa amemleta kwenye ramani, ramani ikasomwa, ikaonekana kwamba amewekewa macho ya msukule mzee. Mitume na wakataja kabisa mpaka jina la adui, ambapo tulikuwa tunajua siri ya familia tu ni mama yake wa kambo ambaye wanavita kweli ya nyumba, maana mzee wake alifariki na yeye ndio mtoto wa ndoa peke yake na yuko peke yake, hivi alivyo ndivyo yuko hivyo. Na yule mama amejengewa tu pembeni, na wakati anafariki mzee alikabidhiwa mali. Yule mama akaomba tu akae kwa muda kwenye ile nyumba. Baada ya hapo akampigia simu, anamwambia mimi sitakaa kutoka kwenye hii nyumba, tutapambana mpaka kitaeleweka. Lakini mimi nilimwambia hivi, mimi ni mwana wa Mfalme Zumaridi, silogwi, ninatembea kifua mbele, maana naelewa babangu alichonitendea. Mtaja mitume wakamtaja yule mama mpaka jina lake, watumishi wa Mungu nililia, wakamtaja kwamba ni Mwanashija na anaitwa Mwanashija. Na huyu baba alibaki analia, akashangaa mitume wamejuaje mpaka jina lake, na nimpika vitumbua kweli, na ramani ninayo, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ni mambo ya ajabu. Mungu wa Zumaridi kwa kweli ana mambo ya makubwa. Basi walivyotoka kwenye ramani, baba nikaja sasa hapa, kaniambia mlete siku ya kesho Jumanne sasa nije kumuombea. Kweli tukaja Jumanne asubuhi hapa, tukaambiwa tununue maji, sabuni, mswaki, mafuta, tukaelekea kwa baba. Tumefika akatuombea, baba akatuambia kwamba kwenye haya maji anapomaliza kuoga anakunywa, unamdondoshea matone ya maji kwenye macho. Nikamwambia sawa baba. Tukaondoka tukaenda nyumbani. Tumefika tu akaniambia naomba niwekee maji kweli nioge. Unidondoshee maji. Akaenda akaoga, nikampeleka bafuni akaoga, nikamshikilia, nikamrudisha, nikamweka kitandani, maana alikuwa kama mtoto haoni, ukimwacha anaweza akaanguka hata kwenye jiko. Basi kamweka kitandani hapo, nikachukua maji nikamdondoshea ile tone la kwanza tu nimemuwekea. Watumishi wa Mungu, alipiga kelele, akapiga kelele mpaka kuna wamama majirani zetu pale nje wakashangaa, huyu mgonjwa mbona analia kwa nguvu hivi? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, imekuwaje unapiga kelele hivi? Akasema jamani, pilipili unaniumiza haya maji, pilipili inawaka kwenye moto. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, huyu ni Zumaridi anafanya operation kwenye macho. Basi nikamdondoshana ile lingine. Yaani kwa kweli watumishi wa Mungu ni maajabu makubwa. Mpaka ile siku ya tatu nikamwambiaje? Akasema labda mwe mnaniwekea na maji mengine ya kawaida. Nikamwambia hatuwezi kumchanganya Mungu. Kwa hiyo sasa mgonjwa wangu akawa anapiga kelele kwa kweli, na akitoka pale macho yanakuwa mekundu. Alikuwa na ukungu kwa kweli, mimi nilikuwa nauona. Lakini siku ya tatu tumeamka, ukungu watumishi wa Mungu haupo. Na huo ukungu Na huo ukungu nimeanza kuona siku nyingi kabla hajaugua macho. Nikamwambia mbona kuna kipindi kuna ukungu unapita mweupe, kuna shida gani kwenye macho? Anasema mimi sioni, mimi naona kawaida. Lakini ule ukungu siku ya tatu ulitoweka, watumishi wa Mungu. Yaani namshangaa Mungu wa Zumaridi, hata yeye mwenyewe akashangaa, akaanza kusema Mungu wa Zumaridi kumbe ni Mungu mkubwa namna hii. Mimi nilikuwa mkiniambia twende kanisani nasema ngoja nikaoshe gari ili nitaenda baadaye. Kweli anapoteza muda hadi kanisani, watumishi wa Mungu huyo baba. Mpaka tulikuwa tumeshakuwa yani tunamlilia Mungu wa Zumaridi kwamba Mungu wa Zumaridi, tunaomba basi huyu baba umponye akujue wewe, maana sasa anabaki yeye peke yake hapo ndani, watoto wameshika imani, mama amesimama, yeye anakuwa ni mtu ambaye haeleweki eleweki. Tulikuwa tunamlilia Mungu wa Zumaridi, pengine labda Mungu aliamua kuachilia lile ili lipite, Mungu aweze kumponya. Kwa hiyo ndio nina kila sababu, kwa kweli nina furaha kubwa.
Kwa hiyo amemfungua maji.
Maji ndio yamemfungua watumishi wa Mungu, maana siku ya pili tu tulipomwekea maji ya kawaida hamna kushtuka.
Kumwekea maji ya kawaida. Yaani huyu alisema kwamba ngoja tujaribu kumwekea maji ambayo hajaombewa. Tuache kumwekea aliyoombewa tuone kama atapiga kelele.
Ndiyo.
Kwa hiyo akachukua maji ya kawaida ambayo hajaombewa ya nyumbani, wakamdondosha wala kulia wala nini.
Yaani yale ya kawaida hamna. Yaani yale hata akioga yani hamna, lakini yale tu yakipita, yani anapiga kelele kama mtoto. Mtumishi wa Mungu, kama huna moyo, yani Mungu wa Zumaridi, unaweza ukasema we mgonjwa sasa mimi nimechoka. Maana macho anayabana
Kama nakuanguliwa.
anasema yani kama kitu kina kwangua, yani kinapita kinakwangua, anahangaika karibu nusu saa nzima ndo anatulia sasa.
Yanakuwa mekundu baadaye.
Yanakuwa mekundu, akija kufumbua sasa hivi, yani yanakuwa ni mekundu, ni mekundu, ni mekundu. Baadaye ndo yanakuja tena yanatakata. Yaani ukimdondoshea tu yale maji. Lakini tunamshukuru Mungu wa Zumaridi, siku ile ya pili tu alianza kusema jamani, Mungu wa Zumaridi ni mkuu. Mbona leo naona kamwanga kwa mbali, kuna kamwanga kabisa kanakuja. Nikamwambia Zumaridi ni Mungu. Kila siku baba tunakwambia hapa Zumaridi ni Mungu. Leo umeamini kwa macho yako mwenyewe na masikio yako, umejua kwamba Mungu wa Zumaridi kweli ni Mungu mkuu. Na mpaka sasa hivi ilikuwa juma maombi ya vita ya Ijumaa, tulishangaa anatoka ndani akasema mimi leo ninaona vizuri sana, halafu nilikuwa nasikia kama mtu ananisukuma, lakini mwili wangu leo una nguvu. Namshukuru Mungu wa Zumaridi. Yaani mimi nataka nitafute nipone, nitafute sadaka, nimtolee Mungu wa Zumaridi, nimuimbie Mungu wa Zumaridi, nimtumikie Mungu wa Zumaridi. Akasema kwamba leo ninakwenda peke yangu kwenye maombi, naona we mama bado unapika, utanichelewesha kwenda kwenye maombi. Nikamuuliza, mtumishi wa Mungu utafika? Akasema Zumaridi atanitangulia, nitafika. Na kweli baba alitoka ndani peke yake, maana alikuwa ni wa kushikilia. Alitembea, mimi na binti yangu tukafata, tukaambizana twende. Tulipofika kwa mfalme, twende tukaangalie kule kwenye viti, anaweza kuwa hajafika, labda amepumzika huko njiani. Lakini watumishi wa Mungu tulimkuta amekaa anashangilia. Tulimshangaa Mungu wa Zumaridi, tukasema Mungu anazidi kutuonyesha makubwa zaidi. Yaani wote wanaomponda Zumaridi wataumia. Yaani nawahurumia, maana Mungu wa Zumaridi kwa kweli, kwa familia yangu ninamshukuru, nilifutiwa deni la mwanafunzi. Kwa kweli namshukuru Mungu wa Zumaridi, anazidi kutenda makubwa katikati ya familia yangu. Yaani nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Tunapaswa kujivuna sana, tutembee kifua mbele kama baba yetu anavyosema. Kwa kweli, kwa ushuhuda wa mzee wangu ninaishia hapo. Watumishi wa Mungu, niliendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi. Siku ya kwanza kabisa ya nilivyoenda kwenye maombi ya vita, nilifika nikakaa pale nikaangalia mitume walivyoingiliwa na roho za makerubi wanavyopambana. Kwa kweli nilibarikiwa, nilifurahi, nilifurahia, nilitamani Nikasema jamani, na mimi Mungu angenipa Mungu wa Zumaridi neema hii, nikawa mtume. Maana sasa hawa wanapambana na kila kitu kibaya kilichoko mbele, maana kwa macho ya kibinadamu huwezi kuona. Umeona? Basi nilivyorudi nyumbani usiku, nikaanza kuomba watumishi wa Mungu. Nimeomba pale, nikaa namwambia Mungu wa Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, Mfalme Zumaridi, ninakuomba na mimi unipe neema ya kuwa natoka kwenye mwili, unanipa makerubi wa vita. Yaani nilikuwa naomba nipewe makerubi wa vita, yaani niwe kama wao wanapoingiliwa ile roho, yaani niwe nachomoka kwenye mwili, napambana na wachawi wanao kwa wanazunguka zunguka hapa nyumbani, maana saa nyingine mapaka yanalia ovyo, hayana mpangilio. Nikawa naomba sasa, yani niko kwenye kuomba sasa, namwambia Mfalme Zumaridi na mimi anipe hiyo roho ya makerubi wa vita, niwe napambana na wachawi. Nimemaliza kuomba watumishi wa Mungu, Mungu wetu ndio ushangae sasa, Mungu wa Zumaridi sio wa mchezo. Nikawa nimelala. Nilivyolala, mtumishi wa Mungu, sijawahi tangu kuzaliwa kuchomoka mwili, yani roho yangu kuchomoka kwenye mwili. Nikaangalia mwili. Nilichomoka watumishi wa Mungu, maana niliomba kitu kama hicho.
Ajibiwa.
Nikajibiwa. Ndio maana naambia hivi, namshangaa Mungu wa Zumaridi kwa kasi alionayo, maana watoto wake wanachokiomba ndicho unachopewa. Maana nilipoomba kwamba naomba kerubi wa vita niwe nachomoka kwenye mwili, na mimi napambana wachawi hao wanaosumbua sumbua maeneo haya, napambana nao. Kweli Mungu wa Zumaridi alinipa. Nilichomoka watumishi wa Mungu, sijawahi tangu nizaliwe. Nikachomoka, nikaangalia mwili wangu, nikauona umelala, nikasema sasa mwili wangu uko pale.
Kauona. Umelala.
Nikaanza kupambana watumishi wa Mungu, nilipigana.
Shehe walikuwa wangapi?
Kulikuwa na wachawi wawili, mzee na binti. Kwa kweli niliwapiga. Unajua kupiga? Niliwapiga. Wamkolani hapo hapo, sitataja, Mungu ndiye anajua. Kwa kweli niliwapiga. Baada ya hapo wakawa wametoweka. Binti akarudi akasimama kwenye kona ya mlango, akaniambia, mama, tunaomba utusamehe, hatutarudia kukatiza kwenye hii nyumba kuja kuchezea, maana baba yangu umempiga vibaya, ana hali mbaya, na asubuhi ukiamka tu utakutana na msiba, ndo ujue ni baba yangu umemuua. Basi watumishi wa Mungu, nilivolala nikarudi kwenye, yani kwanza alipomaliza tu yule, nikarudi kwenye mwili ghafla, yani niliingia kwenye mwili ghafla. Sasa ile raha niliyokuwa nayo ikapotea. Kweli hili mwili kumbe halina raha, ndio maana lina mahangaiko. Maana nilikuwa na raha ya ajabu. Hawa mitume kwa kweli wana raha sana, umeona mpaka sasa hivi na watamani. Basi watumishi wa Mungu, nikarudi kwenye mwili. Nilivyorudi mwili, niliamka moja kwa moja ninatoka jasho. Watumishi wa Mungu, haya mabega yanauma. Nilishangaa, nikakaa, nikaanza kumwambia Mungu wa Zumaridi, nilichokuomba Baba mara moja tu ndio umenijibu mara hiyo tu. Sasa leo nimeshangaa. Basi nikaa nimemshukuru Mungu wa Zumaridi, nikaendelea kulala. Nimelala jamani, watumishi wa Mungu, unaweza ukasema ni hadithi, lakini ni kweli. Niliamka mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kufungua mlango. Nimetoka nikasema niende dukani nikanunue kiberiti nije nimpikie baba chai. Natoka nakutana na mama mwenye nyumba wangu, alishahamia Nyaingi. Ananiambia, mama Wande, nimekupitia twende kwenye msiba. Nikamwambia msiba? Yaani kwa kweli nilichoka kwanza. Nikamuuliza msiba gani? Akasema kuna mzee, sitamtaja jina, watumishi wa Mungu, kuna mzee fulani amefariki ghafla usiku, mazishi nadhani tukasikilize.
Kweli? Leo usimtaje jina, njoo tu.
Kwa kweli watumishi wa Mungu, nilichanganyikiwa, kiberiti sikwenda kukinunua, nikarudi kumhadisia mzee, naye akaniambia usiende kwenye msiba. Nikamwambia nitaenda.
Zumaridi yuko pamoja na mimi, maana ni nzengo yangu, nitatengwa kwenye nzengo, lazima niende na hakuna kitakachonipata.
Kwa kweli watumishi wa Baba, nimeogopa Mfalme Zumaridi. Hakika ni Mungu wetu chini ya jua. Na ni kweli kabisa, yani mpaka sasa hivi wako kwenye msiba. Yaani huyo mzee amefariki ghafla. Mpaka sasa hivi ni msiba.
Sema amen. Haleluya.
Basi nina kila sababu watumishi wa Mungu kumshukuru Mfalme Zumaridi, maana nilimuomba Mfalme Zumaridi anishushie kerubi wa vita. Kweli nilipambana na mimi nikaona raha yake, na wakasema hawatarudia kukatiza kwenye nyumba yangu. Nina raha, nina raha, nina amani na familia yangu. Tuna amani kwa kweli. Tulisema kwamba tukifika kanisani, mzee wangu alisema tutamwomba mfalme kama atakuwa na kanafasi kidogo tu, tutaimba wimbo wa kumshukuru baba yetu. Yaani tunataka tumtumikie Mfalme Zumaridi. Mimi hata kwa uimbaji nina karama ya uimbaji, nina karama ya unabii. Sema kulingana na mambo mengi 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 ilikuwa bado haijasimama vizuri, lakini nitaendelea kumwambia Mfalme Zumaridi anyanyue karama yangu ya unabii na ya uimbaji.
Amen.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kunipa neema tena nyingine kusimama katika madhabahu yake takatifu. Kama mlivyomsikia mama katika ushuhuda wa baba wa macho, mimi ndiye niliyempeleka hospitali, na nilipofika pale Mwananchi nimeingia kuonana na daktari, tukaingia naye. Yule daktari aliniuliza mimi nafanya kazi gani, nikamwambia mimi ni nesi. Akasema ni vizuri, maana itakuwa ni rahisi kufanya check up pamoja na wewe, tumfanyie wote, tushirikiane. Nikaambia sawa. Tulipoanza kufanya vipimo, kuna vile vitochi vya kumulikia macho ili tujue shida ya kwanza ni nini. Hatua ya kwanza lazima tuanze na hivyo vitu. Tulipomulika sasa, mimi nilikuwa nimekaa kwenye kitanda, yeye alikuwa amekaa kwenye kiti, daktari alikuwa amesimama upande wa pili. Alipomulika nikaona kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukiona kwa mzee. Yaani hata wakati tunaenda pamoja hospitali nilikuwa sijashtuka kumwangalia labda kuna nini shida niangalie. Ndio nikaenda kuonea hapo. Nikarudi nyuma kidogo, akaniambia umeona nini? Nikamwambia tuendelee kwanza, tutaongea baadaye. Pima tena. Akachukua ile miwani akamvalisha, akamwambia mzee, unaweza ukaona kwenye hicho kioo kuna nini? Akasema naona tu kuna mwanga mwanga hivi lakini sioni vizuri. Tukatoa ile miwani tukaweka lenzi nyingine tuweze kutambua labda kama anaweza akaona karibu. Tumeweka kumsogelea karibu, tukamwonyeshea vidole, hii ni ngapi? Kidole kimoja, akasema 3. Tukagundua karibu haiwezekani. Tukarudi nyuma kwenye kile kioo, tukaweka tena lenzi nyingine, kuweka tukamuonyesha tena vidole vingapi, akasema 3. Tukagundua mzee huyu anabahatisha, ngoja tuangalie tena kitu kingine. Tukachukua ile tochi tena nyingine, tukabadilisha mwanga, tukatumia mwanga wa blue, ule mweupe tukaondoa, tukaweka, tukaangalia, tukagundua macho yake, hii lenzi ya kwanza, macho haya yana lenzi mbili. Lenzi ya kwanza ambayo ikiharibika wewe kwa vyovyote vile huwezi kupona, labda Mungu akupe macho mapya. Na lenzi ya pili ya ndani ambayo ndio ile mboni ya kuonea, tukagundua yenyewe sasa ndo haina kazi tena na ndo muhimu kuliko kila kitu. Tukasema sasa hapa tunafanya nini? Yule daktari akasema sasa hapa hamna option nyingine, umejiandaa tuandike rufaa uende Bugando. Nikamwambia mimi hapa nimekuja kucheki tu, pengine kama tunachukua miwani tuchukue tuondoke. Lakini kwa style niliyokuja naye, maana nilikuwa namuonyesha simama kwanza, vuka hapa, kanyaga hapa, mpaka tumefika, nimemshika mkono. Dokta akasema hapa hakuna alternative nyingine. Tukasema sasa kwa vile wewe ni nesi, hebu tuingie kwenye madaftari tuanze kusoma kabisa, tuachane na mgonjwa kwanza na tutumie lugha zetu ili yeye asije akasikia tunachokiongea akakata tamaa kabisa. Nikaambia sawa. Tukachukua karatasi na kalamu tukakaa pembeni tukaanza kusoma. Akaniambia yani hii lenzi ya kwanza ni nzima, ila lenzi ya pili ambayo ndio inafanya uone, ipokee mwanga, mwanga ugonge nyuma ya jicho ndio uweze kutambua hiki ni nini, imekufa kabisa. Yani Ina ukungu ambao umesiliba kabisa. Yaani hamna kitu chochote. Na kama kuna watu wa afya humu ndani nadhani wanajua kwamba mtu unapotaka kufa huwa tuna stage kuu 5. Na stage ya mwisho ndiyo hiyo aliyokuwa nayo mzee. Yaani ile stage ukifikia hiyo hamna alternative nyingine. Sana sana labda kama kuna ulikuwa unataka kutoa kausia kidogo kwa wanao, tunaweza kuna sindano ambayo inakushtua shtua kidogo useme hata neno moja, lakini ikishindikana basi. Mzee ndo alikuwa amefika stage hiyo. Nikamwambia sasa mbona macho yake yamefikia stage ya mtu aliye expire? Akasema ndio ilivyo. Yaani macho haya yamekufa kabisa. Hamna alternative nyingine. Twende Bugando au sisi Biliatia au twende Muhimbili. Lakini pia tunabahatisha. Ni kwa asilimia chache sana kwamba tukafanya operation ya jicho, tuchane jicho, tutoe ile lenzi ya ndani, tuweke lenzi nyingine ambayo inatengenezwa, tuweke, tuone kama ataweza kuona, akaendelea na kazi zake. Nikamwambia sasa hiyo njia ndugu yangu ni ngumu. Kwa hali iliyopo sasa hivi hata kiuchumi ni ngumu. Akasema jicho moja kwa Bugando anafanyia, nina uhakika ni 300,000 jicho moja, hapo tofauti faili, tofauti kabisa na kitanda na vitu vingine. Ni operation tu ya jicho ili uweze kuingia theater. Nikamwambia sasa hapo ngoja kwanza turudi tukajadili na familia alafu tujue nini cha kufanya. Akasema sawa, lakini hapa yani utaratibu ni kwamba mzee kama alikuwa anaendesha gari, kama alikuwa anaendesha nini, kama alikuwa anafanya kazi yoyote, huyu ni wa ndani kuanzia hivi tunavyoongea mimi na wewe, ili kukwepa hasara ambazo zinazuilika. Maana mkimwachia anaweza akaingia hata barabarani, akatumbukia hata kwenye mashimo, yani kuna hatari kubwa juu yake, maana haoni kabisa. Yani nilikaa kwanza nikashangaa, nikasikitika, nikasema ngoja nitoke nje kidogo ili yeye asinisikie naongea nini na mama. Nikampigia simu mama. Mama akaniambia subiri kwanza, lakini mimi nina imani hapo hamna operation wala nini. Tusubiri kwanza. Nimerudi nyumbani nikampitisha nyumbani kwake na mimi nikaa nimeenda nyumbani kwangu. Sasa kumbe mama alipokuja wakajadili, wakaja huku. Walipokuja huku amepatiwa maji akaanza tiba. Kesho yake ilikuwa siku ya Jumatano. Nikaa nimeenda nyumbani, nikasema ngoja nikamuone mzee. Nimefika nyumbani nikamkuta kalala kwenye kochi. Naingia nikamsalimia nikijua ni ile ile hali tuliyotoka nayo hospitali juzi. Nafika namwambia baba shikamoo. Marahaba, nani? Mama Jose. Nikamwambia wewe leo umeniona mimi? Kabisa nakuona. Nikamwambia umeniona? Kabisa nakuona. Wewe si Mama Jose? Nikamwambia ngoja kidogo subiri. Kuna mtu mwingine niko naye. Kumbe hamna hata mtu mwingine niliye naye, niko mimi tu. Nikamwambia subiri. Nikasimama kwenye TV. Na huyu aliyesimama kwenye TV nani? Acha kunitania. Si ni wewe huyo huyo? Nafikiri sikuona. Haya sasa. Nimekaa siku hiyo mama akaniambia twendeni kwenye kuna maombi ya vita nendeni. Nikamwambia na mimi leo naenda. Kale ka ujanja ujanja kangu kona nyingi leo nakwenda. Twende. Tukaongozana wote. Tangia hiyo siku sijaacha kwenda kwenye maombi ya vita na leo nimekuja hapa kanisani.
Amen.
Inuliwe mfalme.
Amina.
Mimi nilipokuja mara yangu ya kwanza, mama na kijana wamezungumza mengi, lakini nilivyokuja siku ya kwanza sikuweza kuombewa. Ile kusalimiana tu na mfalme alivyoniambia pokea, nitakuja nikuombee kesho. Kesho yake asubuhi nilikuja tu kama vile niende kwa sababu mfalme kaniambia, lakini kusalimiana naye tu mfalme, kesho yake asubuhi nikaona kabisa, niliona nikasema kwa sababu mfalme ameniahidi niende aniombee na maji na nini, niende. Lakini siku ya pili tu niliona baada ya kusalimiana naye tu, nikaona kesho yake asubuhi. Ainulie mfalme. Maji kama alivyosema mama, nilikuwa nikilala akiniwekea kwenye macho hivi, nikiyabinya yakaingia mle, yani yanakuwa kama vile pilipili. Si unaifahamu pilipili ilivyo? Hata kama ukiila mdomoni unaila, ndivyo hivyo kwenye macho. Yani mpaka namzuia kabisa mkono, subiri subiri, acha acha. Yani anachoma anachoma mpaka balaa.
Mpaka sasa hivi unaona.
Sasa hivi naona kabisa. Naona.
Naona mpaka kule hizo gari nyeupe zimejipanga, moja, mbili, tatu, nne, tano.
Mshangilie Mfalme Zumaridi. Haleluya kanisa. Amen. Mwekeni kawimbo. Sasa hebu angalia sasa. Madaktari wanasema macho yamekufa. Hata akienda operation inabahatisha. Amekuja kwenye vipimo vya kimungu akaonekana amewekewa macho ya msukule iliyochoka. Na akataja mpaka muhusika mama mpiga vitumbua mwanashija. Baba, katika jina lako Mungu azubariki mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Baba uliyejaa neema na nguvu na uwezo wa mama. Tazama Baba, namleta mwanao mbele za uso wako Mungu azubariki mamlaka Bwana. Kamata masalia yote ndani yake kwa jina la Mungu wa majeshi uliyejaa neema na nguvu na uwezo. Paka sambamba pasa kamata masalia yote ndani ya mwanao, kamata masalia yote pasa mama. Pokea uzima katika jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea uzima kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi akuponye tena kuguse. Paka sambaa, paka sambaa, paka sambaa, paka sambaa, paka sambaa, paka nateketeza. Bali mkono wa Mungu wa ndani aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi uwe juu yako. Pokea uzima, pokea uponyaji, na endelea kuyatakasa macho yako, na endelea kuyatakasa macho yako. Maukungu ukungu yote yaliyobakia, maukungu yote pasa mambale, pasa mambale, pasa mambale, bali uzima na ukombozi uwe juu yako daima. Pokea uzima katika jina la mfalme Zumaridi. Pachika macho mapya, pachika macho mapya, pachika mboni za macho mpya, pachika mboni mpya za macho zenye kuweza kustahimili kuona usiku na mchana, katika jina la mfalme Zumaridi. Amen.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.